Jazakallahu khairan. Je, mfano kafir kwenye harusi yako alikupa mchango, sasa na yeye amefikiwa na harusi yake, yafaa kumpa mchango?
Kafiri anataka mchango wa harusi eh?
Yaani wewe wakati unaoa alikuchangia, sasa na yeye imefika zamu yake anaoa, wewe hapa utamchangia au hukumu ya kumchangia?
Katika vitu ambavyo vinavyotusumbua kwenye jamii kwa sasa hivi ni kadhia hizi. Katika vitu ambavyo vinatusumbua sana kwenye haya maisha ya sasa ni hivi haya maisha ambayo watu wanaishi kwa sasa. Watu wapo kazini, wana umoja wao kuchangiana pesa, wapo kwenye shughuli fulani, ima ya kibarua au watu wa mji, kimji hiki cha Kibangu si wapi bwana, wakina mama na vikundi vyao. Kwa hiyo kitokea kitu harusi, mchango 200, 500, 1000, 2000, hiyo michango imekuwa hii inaingiza balbala sana kwa sasa katika manhaji zetu hizi tulizonazo. Kitendo cha kumchangia nasara harusi yake ni kitendo cha kusapoti yale anayokwenda kuyafanya. Yani maana yake watoa 1000 yako bwana, naitoa hii 1000, nakubali muende mkafunge harusi kanisani. Natoa hii 1000 naunga mkono ndoa yenu ibarikiwe na pasta. Natoa hii 1000 nakubali ya kwamba mwagiwe maji ya Kwaresma. Na ninatoa hii 1000 nakubali kwenye harusi yenu muimbe kwaya. Ukizitazama hizo maana zote zinakuletea sura mbaya kabisa. Kwa hiyo salama, mwekee uwazi wako mapema, bwana, mimi ulinichangia, mimi sikukuomba, lakini ikikutokea kwako wewe bwana, mimi na wewe dini yetu ni tofauti, kwa utaniwia radhi, mimi sitakuchangia, nahofia kukosea kwenye dini yangu. Wanaofanya wengine hao wanakosea, lakini usahihi ndio huu basi. Kwa ni vizuri uyaweke maneno yako mapema. Ikitokea usichangie, panda gari nenda Mwananyamala huko basi, na dharura basi Mwananyamala basi, kaza zako Mwananyamala huko. Simu yako au mtumie kwenye simu M-Pesa, haina kitu basi, yote namna tu ya kuwepo, lakini usijiingize kwenye kule kumpa pesa moja kwa moja, kuna tatizo hapo.